Baada ya interview ambayo Diamond Platnumz aliifanya kwenye kituo chake cha Wasafi FM kwenda viral, kwa maana ilikuwa kubwa sana na imezungumzwa sana.
Yeah.
Na tukio ama kitu ambacho kimeifanya interview hii kubwa ni issue ama tuhuma ambazo Diamond alimtuhumu Zari The Bosslady kwamba alikuwa anamcheat na Peter wa PSquare pamoja na trainer wake.
Yeah. Mm.
Sasa unafahamu tulizungumza hapa baada ya ile interview kwenda kuwa imeshaenda hewani, Watanzania walienda kuvamia page ya Peter na wakaenda kule like kumjulisha kile kitu ambacho Diamond amekisema na hali ambayo inaendelea Tanzania.
Yeah. Kama kawaida. Mm. Kwamba mzee umeharibu huko. Mm.
Yeah, sasa Peter vile vile amefanyiwa interview hivi karibuni na kituo cha Cool FM kilichopo nchini Nigeria.
Mm.
Hii ilikuwa ni interview ya kupromote wimbo wake. Unafahamu ana wimbo mpya ambao ameutoa Peter sasa hivi. Na miongoni mwa vitu ambavyo aliulizwa ni pamoja na hizi tuhuma ambazo zinaendelea mitandaoni, au sio?
Tuhuma. Yeah.
Sasa namnukuu Peter ambacho alikijibu kwenye interview hiyo baada ya kuuliza swali hilo.
Mm.
Alisema kwamba, "To be honest with you, I don't know what are they talking about. I can never and I would never say anything. Please, I have a new single and I do not want to get distracted. I don't want to comment on Diamond's allegations. In fact, it is stupid."
Okay.
So kwa Kiswahili anasema kiukweli sifahamu chochote kile wanachokizungumzia. Siwezi na sitaweza kusema chochote. Tafadhali, nina wimbo wangu mpya na sitataka uingiliwe ama uvurugwe. Sina chochote kile cha kusema juu ya tuhuma ambazo Diamond amenituhumu.
Hiyo tuhuma hizo. Okay.
Sasa unafahamu Diamond baada ya kuongea hivyo, issue ilikuwa ni kubwa sana.
Kubwa sana.
Zari alijibu kwa upande wake kukanusha hizi tuhuma, lakini Peter yeye hajakanusha wala hajakubali, ila tu kasema kwamba hataki kuzizungumzia kwa sababu anaamini zitaharibu project yake ama track yake mpya ambayo ameitoa hivi karibuni.
Mm. Walikataa kabisa. Mm. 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 Okay, mimi kwa upande wangu nilijua kabisa lazima atafahamu. Yaani nilihisi kabisa lazima atafahamu, lakini pia lazima ataulizwa, nilihisi hivyo.
Of course lazima zingemfikia. Yeah.
Lakini nimependa ambavyo amejibu, kwa sababu angesema alizungumze kuanzia alivyoanza mpaka sasa ingekuwa kubwa zaidi. Lakini pia nafahamu Peter ni ana familia, ameoa na mke, umeona, na watoto. So angeamua kulizungumza tena lingekuwa kubwa, alafu huwezi jua kwa upande wake kwenye familia yake litaathiri kiasi gani, mke atajisikiaje, lakini pia kazi yake, ameachia kazi yake mpya, inabidi pia asukume kazi, aache hizi drama.
Yeah.
Na ukiangalia yeye si mtu ambaye pengine anapenda kuzungumza mitandaoni, si mtu wa drama na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuwa kimya au kulipotezea kwa upande wake lina faida. Umeona, kwa upande wake lina faida, japokuwa hatuwezi kujua kama alifanya au hakufanya, sababu mwenyewe hawezi kumsingizia. So kulipotezea kihivyo ni vizuri.
Kasema ni UPUUZI, yani kama ni upumbavu, hamna haja ya kuzungumzia.
Mm. Ya, ni kweli. Kwa upande wake ni kweli.
Oh, yeah.
Yeah, angesema
Labda President Baby Sky, wewe umelitazamaje jibu la Peter?
yeah.
Unalichukuliaje?
Unalichukuliaje?
Maana tuhuma zimekuwa ni kubwa, alafu yeye kweli hajataka kuzungumza, pengine kama ulivyosema analinda familia yake na vitu vingine kama hivyo.
Mm. Mm. Familia nini? Yeah.
Wewe ulichukuliaje jibu hili?
Jibu mimi naweza nikasema ni jibu la kiwanaume. Kwa sababu unajua wenzetu huwa hawapendi mambo ya drama drama sana,
Madrama nini
Yeah.
hawapendi vitu kama hivyo, na mimi nilikuwa natamani sana akiulizwa swali kama hilo asijibu chochote, na amefanya hivyo, anasema hataki kuliongelea, ametoa wimbo wake mpya na watu wa focus kwenye kazi aliyoitoa na
Kwenye kazi. Mm.
Yeah.
sio vitu vingine.
Mm.
Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba ifike muda tu kwamba tuache vitu vingine viende kama vilivyo,
Kabisa. Mm.
Mambo sio
Mm.
ya
mengi kwa sababu muda
Mm.
mambo yasiwe mengi.
wenyewe ni mchache.
Na ni kwamba tuhuma za kuchiti hazijaanza
Kwake tu.
so kwa watu wengi, watu wote zinawatokea.
Watu wote ya. Zipo. Mm.
Kwani Zari ni amekuwa ni mtu gani? Malaika jamani?
Yeah, kweli.
Unaona?
Mm.
Unajua watu wengi wanakuwa na kuna, unajua sio kila mtu atakupenda.
Mm.
Watu wengi tunaombeana mabaya. Unaona, umefanya kitu kizuri, mwingine atachukia, mwingine atakupongeza.
Mm. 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 Mm.
Umefanya kitu kibaya, mwingine atafurahia, mwingine atakusikitikia na kukupa pole.
Mm.
Kwa hiyo maadui wa Zari wamefurahia kwa kilichomtokea, lakini kuna unaona lakini kuna wapo ambao wamempa pole, ikiwemo mimi kama mwanamke najua how it feels, na ukizingatia ni shutuma kama hizo sio shutuma ndogo, na ukizingatia una familia, una watoto wanaokuangalia, unajua una mzazi kama mzazi unakuwa na vitu vingi ambavyo
Umetumia fimbo. Mm. Yeah. Yeah. Kubwa.
run kichwani kwako kwamba okay, hizi tuhuma zimetokea, familia yangu inanichukuliaje, watoto wangu, nina watoto wakubwa ambao yani ni wakubwa, wana upeo, wanauelewa, wananifikiriaje mimi?
Yeah.
That's why as soon baada tu ya ile interview kufanyika, nadhani ilikuwa inafanyika na Zari akawa anajibu,
Yeah. Akawa anajibu
Yeah.
unaona, anajibu.
muda wakati interview hata haijaisha.
So watu wasifikirie kwamba kwa kufanya vile angekaa kimya. Asingekaa kimya, kwa sababu ni kitu ambacho kinauma, unaona, kinaumiza, na ukizingatia kwamba I have a family, nina familia, nina watoto.
Yeah, kinaumiza by the way.
Kwa hiyo alifanya hivyo kwa sababu nyingi ambazo kiukweli ukijiweka katika nafasi yake utaelewa.
Utaelewa.
Kwa hiyo mimi naweza nikasema jibu la Peter ni zuri kwa sababu ame mpaka hapo
Ameua so. Ile melifunika yani pop.
Amezima hiyo like.
ameizima ya jibu la nani la Peter ni zuri kwamba sitaki kuzungumzia hiyo issue. Kwa hiyo anawaweka wale watu kwenye dilema. Okay, hajasema chochote, hajazungumzia lolote.
Yeah.
Kwa hiyo je, alifanya au hakufanya?
Na hajamgusa mtu.
Na hajamgusa mtu, unaona.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba tumwache Zari aendelee na maisha yake na familia yake, vitu vingine tuviache vipite.
Yeah. Kabisa.
Ya sisi kama wanawake, uwezi, wanasema mwenzio akinyolewa zako tia maji.
Natia maji.
Kwa hiyo utafurahia la mwenzako leo, kesho linaweza likakukuta wewe.
Yeah. Yeah.
Tusiwe wepesi wa kujudge na naweza nikasema wanawake tupendane.
Kabisa.
Alright, haya ni majibu ya President Baby Sky. Mwana SNS, una mtazamo gani? Share hapo kwenye sehemu ya comments kuhusiana na jibu hili la Peter kwa hiki ambacho ama tuhuma hizi ambazo Diamond amemtuhumu nazo. Unataka kusema nini Esco?
Wewe mzee ushawahi kucheat wewe?
Ah, sasa swali gumu sana hilo. Sitaki kulizungumzia.
Unakataa pia.
Sitaki kulizungumzia hilo.
Nani?
Asante.
President ufahamu hilo.
Asante. Mimi sijaoa.
Huyu ana mke.
Achiti kwani ameoa?
Hiyo inafahamika, hajaoa ila anaishi na mwanamke.
Mimi binafsi sijui.
Huyu kijana wako mbona anapenda kunisingizia?
No. Hajaoa ila anaishi na mwanamke na tayari ana watoto
Usinibanie riziki bwana.
Wewe unajua hilo la watoto ndo naanza kulisikia kwako.
wawili. Mimi nafahamu President. Hii inakupa mpya kabisa, exclusive.
I say.
Sina uhakika na hilo, kwa sababu mimi kama mimi lazima nijue, kwa sababu mimi ndo mother house
Nitakufungulia deformation case.
President unamtetea kijana wako.
kabisa. Mfungulie.
Nitakufungulia deformation case. Uweze ukanichafulia brand.
Sio brand unamzibia riziki.
Haya bwana. Eti.
Guys, Chris hana mke, hana watoto.
Yes.
Okay.
Chris yuko single and ready to mingle.
That's right. You said it all, yo.
Kama mna hamu kuchitiwa.
Wote.
Alright guys, mtazamo wako share kwenye sehemu ya comments and then usisahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi.